Ebana, yo, what's up and what's great and what's good? Jina langu naitwa Dulaziz kutokea Duma TV na hii hapa ni D exclusive kabisa ambayo tunakuletea mastori ya kijanja yanayo trend kutoka ndani ya Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Basi yote tunayoongelea hapa, lakini leo na kupeleka katika muziki wa taarabu, muziki wa Bongo Flava na muziki wote wa hapa nyumbani nchini Tanzania. Namzungumzia mfalme wa taarabu Alhaji MZEE Yusuf. Back in the days alikuwa akifanya taarabu vizuri na alitamba sana katika kundi la Jahazi Modern Taarab akiwa na mke wake, lakini baada ya muda kidogo aliacha muziki wa taarab na alitangaza rasmi kuacha muziki wa taarab. Alienda hija na akapewa jina la Alhaji MZEE Yusuf bwana. Katika misingi ya dini ya Kiislamu ni nguzo tano. Moja kati ya nguzo tano za Uislamu ni kuhiji, so yeye alienda kufanya hivyo bwana, alitimiza hiyo nguzo. Na akatangaza tena kuacha kuimba muziki, lakini akawa anafanya nyimbo za dini, kaswida na vitu kama hivyo bwana. Lakini hivi karibuni MZEE Yusuf ametangaza kurudi tena kwenye muziki wa taarabu, yani anarudi tena na lile kundi lake la Jahazi Modern Taarab litakuwepo au vipi? Tunasikilizia bwana, MZEE Yusuf atasemaje na atakuja kufanyaje, lakini maandalizi tayari. Baada ya MZEE Yusuf kutangaza hivyo, watu wengi sana wamekuwa na comment, hususan wale waliokuwa katika dini zaidi wenye imani kali na itikadi, wakisema kwamba mzee anarudi kufanya nini wakati alishaacha, na aliamini kama anafanya dhambi, mambo kama hayo. So unajua watu lazima wa comment bwana, lakini comment kubwa sana ilikuwa comment ya Madi Ali. Ha? Rapper huyu wa Tanzania legend mwenyewe anaitwa Madi, nadhani kila mmoja anamfahamu. Yeye aliposti bwana, akaandika kwamba MZEE Yusuf we umekaza, umekuja kuachia huku mwishoni kabisa, kwamba watu wanaamini sasa huku ni mwishoni mwishoni bwana, umri umeenda, alafu ndo unataka kuja tena kurudi tena kwenye mambo ambayo ulidhani kwamba mwanzoni yalikuwa sio mazuri kwako. So watu wameweza kucomment sana, lakini haikuwa mbaya, watu wameweza kucomment, lakini MZEE Yusuf hakujali wala kufanya chochote, lakini aliendelea kuposti vitu vyake na kuishi maisha ambayo anaishi. Lakini kikubwa zaidi MZEE Yusuf amezidi kuposti zile posti zake kwamba yupo studio na anarekodi ngoma akiwepo na Father Mauji Konde Boy. Father Mauji ambaye ni mkurugenzi basi wa Nakshi Nakshi huko, akifanya yake na MZEE Yusuf huku wakiwa jikoni wanapika vyakula vitamu kwa ajili ya taarabu ya Tanzania hii hapa. Hii hapa ni D Exclusive, kazi yangu ni kukuletea kile ambacho kina trend na nikuletee, lakini hii hapa ya MZEE Yusuf ni bora zaidi. So nikuache tu uangalie clip ambayo inaonyesha maandalizi ya MZEE Yusuf pamoja na Father Mauji, lakini clip pia ya MZEE Yusuf na mkewe wakiwa wanaimba wakiandaa ujio wao mpya kabisa hapa nyumbani nchini Tanzania. Na mambo ndivyo alivyo bwana. Mimi naitwa Dulaziz, yani DUL underscore, yani DULEE_Z. Unifollow basi katika ukurasa wangu wa Instagram, lakini Duma_TV. Tutaenda sawa bwana, nikuache uangalie yeye. Tukutane tena next time and bye.
Pendo lako limenionyesha njia, sio kuona pia hata kusikia, mimi sisikii na kupenda. Unapokwenda na mimi natarajia, pendo lako limenionyesha njia, sio kuona pia hata kusikia.